Mpenzi wangu, leo umejua kunifurahisha. Yaani katika siku ambayo umenifurahisha leo. Hadi majasho chapa chapa. Mtoto unajua kunifikisha wewe. Hatari. Yaani nimekuwa na vibenteni lakini wewe kiboko. Kukuacha ngumu sana. Afe kipa afe beki, wewe kuacha ngumu. Mbona uko sawa mpenzi wangu? Shida nini? Sijakuzoea hivyo ujue. Shida nini?
Unajua mama, leo siko sawa.
Wewe usiniite mama, koma. Hilo ndio jina lolo niitaga? Eh? Ndivyo unavyoniitaga siku zote?
Samahani baby.
Hayo ndio maneno sasa. Ehe. Nini kinakufanya uko sawa? Nimekufurahisha kama hivyo majasho yanakutoka. Haya nini sasa unataka? Bado na hela nakupa. Kinachokufanya unakosa amani nini?
Unajua nini baby? Kuna kitu ambacho nakiwaza. Yaani haya mahusiano mwisho wake lini? Na hata kama hayana mwisho, hatima yetu ni nini? Kwa sababu wewe unaingia miaka 60, mimi ndo kwanza na miaka 25. Hatima yangu itakuwaje? Nikiwaza natakiwa niwe baba wa familia, niwe na mke, niwe na watoto, na bado niko na wewe. Yaani nawaza itakuwaje kati ya mimi na wewe, na nitakapokuamua kuoa sijui tu yani tutaendeleaje au itakuwaje.
Ehe. Sikiliza mpenzi wangu nikwambie, hii ni kazi kama kazi nyingine na hii ni ajira kama ajira nyingine. Ina maana kama utaamua kuoa, ina maana kazi yako umeikosa. Si umenielewa? Baba, ni kama umekuja kwenye kambi ya jeshi. Ukiamua kuoa, ina maana na kazi yako imeishia hapo. Usitoe macho kama fundi saka poteza nati, ndio maana yake. Natafuta kibenteni mwingine anayeweza kazi yangu vizuri, ninamwajiri. Wewe sina kulipa wewe, kila unachokitaka unapata. Sikiliza mpenzi wangu nikwambie. Hutaki nikubusu? Sina kuuliza, hutaki nikubusu? Cha ujinga wewe. Mimi nakupa kila unachokihitaji. Wewe unataka nini? Unajua unanikosea sana. Kama hivi ulivyonifurahisha hivi, unanitoa majasho kiasi hicho, unanifurahisha. Alafu baada ya furaha yangu unanipa maneno magumu kama hayo. Unafikiri mimi najisikiaje? Au hela nayokupa ndogo? Wewe si umeniomba 500,000? Nimekutumia 1,000,000 kwenye simu yako. Sikiliza mpenzi wangu, mimi nakupenda. Umenielewa? Nakupa kila kitu unachokitaka. Sawa? Shida nini mpenzi wangu?
Hamna shida.
Mtego wa mapenzi nimeingia moyoni, mapenzi ya shuga mama yamenishika barabarani.
Baby,
Yes, baby.
unajua nakupenda sana. Yaani endapo dunia hii watu wote bilioni 7 wangekufa na kupotea, tukabaki wawili, zawadi kubwa ambayo utaniambia nikupe na nikakupatia, cha kwanza nitakupa mlima Kilimanjaro. Cha pili nitakupa bahari ya Hindi, na nyingine nitakupatia zawadi kama kifungashio, nitakupa Marekani yote. Muda huo mimi nitabaki Tanzania nikiendelea kukagua madini ya Tanzanite. That's my baby. Naomba nikwambie kitu mpenzi wangu. Kwa muda mrefu nilikuwa nafikiria kuoa. Na katika dunia hii mwanamke ambaye kwa sasa nimempata na nafikiria kumuoa ni wewe.
Wow. Kweli?
Yes, baby.
Asante.
Okay, baby, okay.
Ndio maana nakupenda.
Ndio maana tunapendana
Kumbe una nia njema na mimi.
kabisa mpenzi wangu. Wewe unadhani nilikuwa nakuchezea? So kilichobaki nafikiria twende kwa nitambulishe kwa wazazi wako, wakishanijua wakinipangia mahali kiasi gani, tunafuata process ya kwenda kwa wazazi wangu kijijini. Baada ya hapo ndoa inafungwa.
Usijali darling, unajua nimefurahi sana kusikia hivyo.
Okay.
Najivunia pia kuwa na wewe. Si rahisi kwa vijana wa sasa hivi, huwa washazoea tu kuchovya chovya na kuondoka. Unajua umeni surprise.
Oya, kwenye ndoa nitadance. Wajua katika vitu ambavyo sitotaka kuvipoteza duniani ni haka katoto kazuri kabisa, kaliko umbwa kakaumbika, kalikochongwa kakachongeka, yaani kama kinyago. Wewe ni kinyago wa thamani sana.
Bana, babe, usinisifie sana, mimi najisikia aibu.
Aibu, unamwonea nani?
Ndiyo.
Come on baby.
Kila nikiema tu jina lako latoka, nimezama kwako kama ndoto ndefu, dimbwi lako zito, moyo wangu unazama pole.
Oh.
Sikutarajia kukupenda, ila kwa kifupi ndio nimezama kwako, ndio nimezama kwako. Yeah. Nilijizuia sana, nikasema siwezi, lakini tabasamu lako lilivunja ahadi zangu. Ukiniangalia tu nahisi nashindwa kujitetea. Penzi lako limenishika, sitaki kuokolewa. Nimezama kwako kama ndoto ndefu, dimbwi lako zito, moyo wangu unazama pole. Sikutarajia kukupenda.
Dadangu.
Bwana, mambo vipi Steve?
Poa.
Kama kawaida.
Niambie kaka.
Fresh, tunashukuru Mungu kila kitu kiko sawa rafiki yangu.
Bila shaka Mungu ni mwema. Nayaona mafanikio yako ndugu yangu. Sura inazidi kung'aa, inameremeta.
Steve bwana, napenda sana jokes rafiki yangu, lakini nifanye nini? Nakubali. Napokea unachosema rafiki yangu. Wewe unanijua vizuri, tumetoka kijijini pamoja, tumekuja kuhustle town.
Ni kweli.
Tumeamua kufanya kiuno ni mtaji mjini hapa.
Lakini naweza nikasema bahati ulioipata usije ukaichezea kamwe. Na hata mimi kuna muda natamani niwe wewe.
Naomba nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Unajua sisi ni binadamu, tunawaza mbali. Kuna kuwaza kutakuwaje mbeleni, kama kipindi hichi sasa hivi niko hapa. Mimi binafsi nimetoka kuwaza hilo jambo. Unajua yule mama ana miaka 60 na mimi na miaka 25. Sasa kuwaza situation ambayo Ipo kati ya mimi na yule, tupo kwenye mahusiano, yani huyu ana miaka 60, mimi na miaka 25, miaka zaidi ya 35 amenipita. Najaribu tu kucalculate hivi mbeleni itakuwaje, tutaishije, tutaendeleaje naye. Nipo kwenye process, nafikiria kuachana naye yule mama niweze kuoa.
Baisa, Baisa, Baisa. Nakuita mara tatu kama naozesha. Hivi uko serious na kitu unachokiongea?
Usiku umejaa macho, mizizi inaita chini. Nimekanyanga baridi lake, nikasikia jina langu. Mwanzo wa tetemeko kwenye kifua changu, nyayo za kitu kisichoonekana zinazunguka mlango. Mungu niokoe, Mungu niokoe, nisichukuliwe, nisichukuliwe.
Nimeishi nawe kwa kipindi kirefu sana. Sijawahi kukuona ukiwa unavuta bangi. Sijawahi kukuona ukiwa unakunywa pombe. Sawa? Wala kutumia aina yote ya madawa. Sasa nashangaa huo upuuzi unaoongea hapo umeutoa wapi? Yaani una nini leo? Unanishangaza 200%. Hivi unawezaje kupata ujasiri wa kumwacha yule mwanamke Baisa? Yaani swali langu ni kwamba umepatwa na nini hasa zaidi kinachokufanya mpaka umwache yule mwanamke? Kwa sababu najaribu kufikiria mahitaji yote ya msingi Baisa unayapata. Chochote unachokitaka yule mwanamke anakupa. Wakati mwingine Baisa, mimi naishiwa kodi, tunaenda kulia kwa shemeji yetu, anatusaidia. Wakati mwingine mpaka pesa ya kula tunakuwa hatuna, yule mwanamke anatusaidia. Eti leo unasema eti unataka umwache ukaanzishe familia. Familia ipi unayoitaka wewe? Unaanzisha familia hali ya kuwa huna msingi wowote wa maisha. Haya, wewe una nini hapo ulipo leo? Hilo ni wazo, umesema ni wazo la mbele, lakini huko mbele unakokutaka wewe bado hujafika. Pambana pambana naye angalau upate nyumba, upate sijui biashara yako ya kukuendeshea maisha yako, ili hata kama unaamua sasa kutengeneza familia, angalau una miundombinu ya kuingiza pesa ili uje kuwa baba bora.
Steve, hem tulia kidogo. Acha kunilaumu. Hem sikiliza kidogo kwanza. Mazuri yote unayoyaongea najua. Utamu wote ambao tunauenjoy kupitia yule mama naujua. Japo yeye nikitaja neno mama ni kama dhambi, anakuwa mkali vibaya sana. Chup chup anitolee bastola kuna siku moja, sababu tu ya kusema mama. Hataki, anataka nimuite baby, sweetheart, maneno mazuri zuri, kitu ambacho moyoni hisia tu ya kutamka hayo maneno sina. Nikiangalia sura yake, umri wake, yani ni kama anajilazimisha tu. Najua ametutoa matopeni, ametutoa mavumbini, na sasa tuko sehemu nzuri. Kodi tukiitisha zinakuja, sijui pikipiki kama hivyo shemeji ulipewa.
Unajua yule pale wa mbele yule ndiye anaenda kushinda yule. Sikia.
Mtego wa mapenzi nimeingia moyoni, mapenzi ya shuga mama yamenishika
Samahani, nina mazungumzo na wewe kidogo.
Umeanza.
barabarani, ananinyima
Sina hela. Kama ni hela sina hela.
moyo unaniita,
Jamani mamangu, mazungumzo kidogo, mimi ndo nahitaji pesa kweli.
Yaani wewe Yaani ukiniona na utulivu msumbufu bwana.
Sitamwacha hata leo. Nimempenda.
Ulinunuliwa kama shemeji. Sikiliza, siwezi kuendelea na mapenzi na yule mama kwa sababu najaribu kuwaza mbeleni itakuwaje, nahitaji watoto. Na yeye mwenyewe huwa anasisitiza akisema kabisa kwamba haya sio mapenzi, hii ni ajira, kwa niheshimu kama ajira tu. So just now, yani, hebu imagine upo kwenye mahusiano na kiumbe ambacho kinakwambia haya si mahusiano, hii ni kazi, ni kama ajira zingine tu. Sababu kweli kuna mazingira ambayo ameyafanya, kuna sometimes na feeling kama ajira kweli, kwa sababu hebu imagine upo kwenye mahusiano na mtu anakulipa mshahara, anakulipa marupurupu, anakupa overtime. Ukifanya naye jambo zuri, tendo zuri, kimfurahisha, unapata overtime. Bado bima ya afya. Yani ni vitu vingi vya ajabu anavyonitendea kiasi cha kwamba najihisi kabisa kweli hii ni ajira, sio mapenzi.
Wewe ulikuwa unakula kwa siku mara moja. Na yakumbuka haya maisha jinsi tulivyokuwa tunaishi mimi na wewe. Tulikuwa tunahangaika kama vile watoto wasiokuwa na wazazi. Lakini bahati nzuri Mungu kakuona. Tumepata ule mshangazi unatulea. Leo unawezaje kumwacha? Baisa, unafikiria kweli? Hichi kichwa kinafanya kazi?
Sema unachotaka kuniambia, si ubuyu, si samaki, si kambale, yani niambie.
Mamangu bwana, ila mimi nakupenda hivyo hivyo.
Sasa unafikiri kuna duka linauza mzazi, kanunue kama rahisi. Haya ndio mwanangu.
Unajua mimi binti yako nimekuwa mkubwa sasa.
Najua.
Nimepata mchumba, nahitaji nikuletee mkwe.
Hey. Mwanangu kweli umekuwa. Wow. Ila mimi mwanangu nilikuwa natamani sana kama ningekutafutia mchumba mimi mwenyewe. Natamani sana ningekutafutia mchumba mimi mwenyewe. Unajua kwa nini? Nikikutafutia mimi mchumba, nitaanza kujua familia ya huyo mchumba ikoje. Kuna familia nyingine zina magonjwa ya kulisi, familia nyingine zina ukoma wa kulisi, zina asma ya kulisi. Kwa hiyo nilikuwa natamani nikuchagulie mchumba mimi mwenyewe na nione hii familia ni familia namna gani. Nyingine mwanangu familia za kichawi ujue. Lakini madamu wewe umempata na mimi mwanangu nataka kushare furaha yako, mimi nimekubali
Kweli mama?
kabisa, mlete tu.
Asante mamangu. Ndio maana nakupenda.
Mimi sipendi mwanangu wewe uhuzunike. Ningekukatalia wewe, ungepungua hata kilo 4 wewe. Ninavyokujua.
Ndio nitakunywa sumu ya panya.
Wewe mwanaume umemuelewa sana shoga yangu, mpaka unataka kunywa sumu ya panya.
No, we are just a man. Tunahitaji maisha yetu, tunahitaji kuoa, tunahitaji kujipambania future zetu mbeleni, tuone itakuwaje, sio kubaki kulelewa na huyu mama. Imagine mama leo akifa tu, hakuna kile ambacho mimi nitakuwa nimenufaika nacho, kwa sababu kila kitu kitakuwa kimezima kama taa.
Okay, sawa. Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Lakini tu acha nikwambie kitu kimoja. Waswahili wanasema adhabu ya kaburi haijuai maiti. Siwezi kujua shida gani unakutana nazo, changamoto gani unakutana nazo.
Yeah, hayo ndo majibu. Kaburi uchungu wake anajua maiti, sio wewe uliye nje ambaye unafikia. Kwa acha mimi ambaye napata fedhea hizi niachane nazo, maisha mengine yaendelee.
Nimempenda mwanae, sio mchezo wa jana. Nimempenda mwanae, ndiyo kweli ya ndani.
Yahua telavada vocação hoilada tumeradi jisti tumhe. Umetosha.
Baby, wewe ni kama Priyanka Chopra.
Kweli umemtania bana.
Yeah, you're good, baby. Tumpase hahe, you must hahe.
You must kotika kuchi kuchi otae. Mimi zamani nilikuwa naangalia nyimbo za Kihindi balaa.
Mhm.
Nyimbo, movie, watu walikuwa wananiita Sharukani.
Babe, kwa hapa yani ni kama tupo India.
Yes. Yaani hapo kuna Sharukani wa Kisukuma.
Niambie.
Nikupige nyingine hiyo.
Yes baby, napenda.
Tumera tari chari chari. Nasahau.
Bana. Niimbie bana.
Ngoja nikwambie lakini kitu kimoja mpenzi.
Mm.
Kesho ndio siku ambayo mimi nakuja kwenu. Umenielekeza nyumba, nimeshaielewa. Mtaa nimeshaujua.
Mm.
Nawaza hivi nivaaje? Nitupiaje mavazi ambayo mamako akiniona atasema huyu ndio mkwe. Je, nikajichanganya nikaja na kipenzi hivi akaanza kunimind.
Na mamangu watu wa aina hiyo hata hawapendi. Ukivaa pensi atakutoa baru.
We, nawasubiri.
Nakwambia tena.
Piga risasi huyo. Nakaa mbele yako. Yule nampenda yu wangu.
Wewe Mungu.
Nimempenda mwanaye, sio mchezo wa jana. Nimempenda mwanaye, ndiyo kweli ya ndani.
Mbona hai hai vipi?
Fresh, unajua kesho ndo siku imefika sasa, nipo kwenye process hapa kidogo na kujaribu kuwaza niende dukani nikachukue nguo fulani hivi kali classic, ili nikifika ukweni kila mtu aseme ehe, huyu ndio mtu. Si unajua tena
Wewe msikaji wangu wewe una matatizo. Yaani unaenda kununua nguo ili mradi mkweni uonekane bonge la bwana. Sasa madhara yake ni hivi, utakapoenda ukweni umependeza, kule watakujua wewe una hela na hafu aliyakuwa huna chochote. Kwa nini usiwe tu kawaida eh? Ili wakujue kwamba mko wao ni wa kawaida eh? Ili hata kama mwisho wa siku yanatokea matatizo yoyote wasikubebeshe mzigo mkubwa. Ila wewe unaenda dukani leo, unaenda kununua suti kali, tai kubwa eh? Kaka, utaonekana una hela afu aliyakuwa huna chochote. Mwisho wa siku sisi wenyewe kuishi kwetu tunamtegemea mshangazi wa watu yule, atusaidie. Utakuja umbuke wewe
yangu bana.
Baisa, utakuja umbuke. Sikiliza nikwambie bwana, hebu sikiliza. Unaona kale kashati kako keusi na kale kasuruali kako kakitambaa keusi, sawa, na kale kakiatu kako kale kangozi kale kakufutafuta kale, ukivaa unapendeza wewe eh? Kuliko hiyo hela unayotaka kwenda kununulia suti. Ndugu yangu, si bora tukanunue kiroba cha unga na maharage na mchele tuweke ndani mle, manake isije ikatukuta hali mbaya ndugu yangu, hapo hela umetoka kununulia suti Baisa.
We bwana, unajua umjui demu wangu, ujue kabisa shemeji yako ukweli, achana na huyo mama, ila unachokisema wewe na vile vile katoka kukiongea kwamba nikitupia zile nguo zangu nyeusi ndio huwa nakwambia
Mimi naonaga ukivaga tule mwanangu tule atumkatagi mtu.
imeisha mwanangu. Kwa hiyo hiyo hela ndio nikupe wewe ukanunue unga au?
Twende tukanunue unga tuweke ndani yule.
Oh, ah, mtego wa mapenzi nimeingia moyoni, mapenzi ya shuga mama yamenishika barabarani, ananinyima nisie, moyo unaniita, nimesimama kidete, sitamwacha hata leo. Nimempenda mwanawe, siwe mchezo wa jana. Nimempenda mwanaye, ndiyo kweli ya ndani. Mtego wa mapenzi, Kilichonipangwa, nitapita hata udongo. Nimempenda mwanae na moyo haujichagui. Kama ni safari ngumu, mimi si mtu wa kukata tamaa. Nimempenda mwanae, sio mchezo wa jana.
Josia. Unajua nini mpenzi? Yaani katika vitu ambavyo naviona tofauti ni leo kufika kwenu. Mamako inaonekana yuko
Kawaida tu mpenzi wangu.
no baby. Your mom is so so rich. Unajua nikijaribu kuwaza kipindi mimi bado nipo kijijini, sijaja mjini kutafuta maisha, katika kuwaza kama siku moja naweza kuingia kwenye nyumba kama hii, haijawahi kutokea. Na hiyo haitoshi tu, hizi nyumba nilikuwa naziona kwenye TV, hatimaye leo nimefika na niko mpenzi wangu, maana yake naenda kuwa mtoto wa hapa.
Amna mpenzi wangu, mbona kawaida tu. Usijali, karibu hapa ndo nyumbani, jisikie kuwa huru.
Haya, nashukuru. Okay, mama yuko wapi?
Mama ametoka, alienda kazini, ila ameniambia hayupo mbali sana, anarudi.
Why? Na ulimwambia kwamba unakuja kunitambulisha leo? Okay. Ah, sawa. Kaka nishangae kuna ugeni alafu yeye hayupo.
Amna, ujio wako anaufahamu fika, kwa hiyo muda si mrefu atakuwa yupo hapa. Unajua ana hamu sana kumwona mkwe wake.
Wow. It's okay. Mimi namsubiri.
Basi sawa kipenzi, ngoja mimi niende jikoni, niende nikakuandalie chakula. Hata sijui unapendelea chakula gani?
Wakati napita huko nje nimeona kama kuna banda la kuku hivi. Kwa natamani leo angalau nichinjie kakuya kuya.
Kuku. Aya, usijali, ngoja niende nikakuandalie. Muda sio mrefu nitarudi.
It's okay. Bwana mimi jisikie huru, jisikie kama tayari nyumbani. Huku nikimsubiri mama mkwe.
Aya, ondoa hofu, jisikie upo nyumbani, sawa?
Okay. Bye.
Ma!
Wow. Niambie mwanangu. Lazima unimisi.
Shikamoo mama.
Marhaba, hujambo?
Jambo.
Umemaliza kazi zako zote?
Ndio.
Nakuona umepoza leo, nimekutoroka saa 11.
Nimekutafuta sana nyumba nzima uko afu sijakuona.
Umenitafuta kama panya.
Ndio.
Leo TRA wamenisumbua sana. Yaani unajua wamekamata mzigo wangu.
Aise.
Nimepambana, si ndio maana nimetoka saa 11. Nimepambana mpaka saa hizi nimetoa mzigo wangu. Yaani nimechoka. Huwezi kuamini. Niambie mrembo wangu.
Pole sana mama wangu.
Asante mtoto wangu mzuri. Na unavyojua kudeka sasa. Ulipoamka hujaniona nadhani ulitamani kulia.
Sasa na surprise yako.
Umeanza. Umeanza. Surprise gani tena hiyo?
Nikwambie. Au ngoja tu nikwambie. Ipo na mkwe wako ndani amekuja kukuona.
Utani.
Kweli? Ndio. Ndio hivyo amekuja huku ndani kusubiria.
Nilikwambia nataka mwanaume handsome. Unajua mwanangu wewe ni mzuri. Mwanangu wewe ni mrembo. Anatakiwa mwanaume handsome, mkizaa watoto wanakuwa mishombe shombe.
Kama wewe bibi yao. Sitaki hata kusema sana. Uingie tu huko ndani ujione mwenyewe.
Haya, ngoja.
Jamani, nikikwambia mwana mamako mimi nachoka, ujue nachoka kweli. Halo? Habari? Tena? He! Wamekamata tena mzigo wangu ulioshuka asubuhi. Ah, I see jamani. Kwa hiyo natakiwa nirudi hapo. Sawa basi, ngoja nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja. Mwanangu, naomba nisamehe. Natamani sana kumuona mkwe wangu. Cool down baby. Natoka mara moja narudi. Mzigo wangu ule wa asubuhi umeingia, umeshakamatwa tena. Nivumilie, nivumilie mwanangu.
Sasa mama mkwe wako atajisikia vibaya.
Nisikilize, niombee radhi, mwambie mama ametoka kidogo, amepata dharura, alishafika mpaka hapa. Niombee radhi mwanangu. Apange siku nyingine tutakuja kuonana naye. Umenielewa mwanangu?
Sawa mama, mimi sina jinsi.
Cool down baby.
Okay. Bye mama, kuwa makini.
Okay.
Mtego wa mapenzi nimeingia moyoni, mapenzi ya shuga mama yamenishika barabarani.
Mungu wangu. We kaka vipi? Una mashetani au? Asa ina maana haujaniona au huoni kama hii ni kona ukija mpaka lazima upige honi?
Kiukweli dadangu, nisamehe tu. Najua nimekaa kijiweni muda mrefu sana sijaunga wala nini. Sasa abiria yangu kanipigia simu, hakai mbali, ni hapo mbele tu. Kwa hiyo nilikuwa namuwahi. Najua kanipigia simu anaye anaumwa. Na ndio maana umeona nimepita wangu wangu bila hata kupiga honi. Nisamehe tu dadangu.
Nikusamee nikusamee nini? Je, ungekuwa umenivunja miguu ungeomba msamaha pia?
Ni kweli, lakini ndio hivyo tena, hayajatokea hayo unayosema wewe, kwa sababu kama ingetokea kweli mguu umevunjika, basi tungesema bahati mbaya, tungeangalia namna gani tunasaidiana. Lakini kwa sababu haijatokea hilo, ni jambo la kumshukuru Mungu, na mimi ndio maana nakwambia nisamehe dadangu.
Ili iweje? Hivi nyie bodaboda mna shida gani? Yaani mkishakataliwa huko na mademu mkishaenda kupiga vitu vyenu, yaani mnakuwa mmepagawa. Yaani mkishika pikipiki hamuoni mbele wala nyuma, si ndo manake?
Sonia? Sonia?
Abe mama.
Lete maji.
Haya mama.
Wewe.
Bema.
Mbona glasi inanuka mende?
Ilikuwa kabatini mama.
Kwa hiyo ulivyoitoa kabatini hukuweza kuiosha?
Zilikuwa safi nimeweka.
Kuwa makini pumbavu wewe. Chukua glasi niletee maji ya baridi. Mshenzi mkubwa. We njoo njoo njoo. Njoo njoo.
Bema.
Kaa. Hivi unajua kilichokuleta mjini?
Mfanya kazi mama.
Hiyo hela ya kwenda saluni umepata wapi?
Nimemwomba mama.
Kwa hiyo unampigia mama yako simu anakutumia hela.
Hapana.
Unazalilisha.
Hapana mama. Mama nyumbani.
Yaani wewe umpigie mama yako akutumia hela, kijijini maisha yalivyokuwa magumu akutumia hela wewe. Wewe usinione mimi mtoto. Umesikia wewe?
Ndio.
Usinione mimi mtoto. Mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu. Usinione mimi poyoyo. Umenielewa eh?
Ndio mama.
Uniambie eti sio wewe. Nisikilize nikwambie wewe. Sitaki upumbavu kwenye nyumba yangu. Umesikia eh? Sitaki umalaya kwenye nyumba yangu. Nyumba hii ukiwa malaya na kufukuza mchana kweupe.
Dadangu, nimekuomba sana msamaha, ila zaidi ya yote kwanza nisamehe kwa kukupa pressure. Weka namba yako hapa, nitakutumia walau hata 3000.
Yaani unitumia 3000 kwa pesa gani ulizokuwa nazo? 3000 mimi ndo itanitosha?
Okay, sawa. Nitakutumia 5000 dadangu, ukanywe hata soda.
Hapo sawa. Lete nikuingizie namba utume 5000.
Jina nani?
Mona Lisa.
Okay, tayari nishakutumia.
Ngoja tuangalie maana nyinyi hamueleweki. Hapo sawa, tumesomana.
Basi nisamehe bure dada yangu.
Sawa, ila siku nyingine kuwa makini.
Sawa.
Yaani unataka kufanana na mtoto wangu? Yaani yeye aende saluni atengeneze nywele na utengeneze nywele. Mtu akija hapa anajua kabisa huyu ni mtoto wa bosi na huyu ni mfanyakazi. Mfanyakazi unatakiwa nywele zako zisimame. Hamna kwenda saluni ziwe ovyo ovyo. Na wewe mwenyewe wa ovyo ovyo. Ili mtu akija atofautishe. Huyu ni mtoto wa bosi, huyu ni mfanyakazi. Yaani unaenda saluni kabisa unajiremba kabisa. Sasa mtu akija hapa anajua mtoto wa bosi ni yupi? Eh? Wewe una akili kweli wewe? Na marufuku kumwambia mamako akutumie hela. Nitakuja nikupige nikuvunje wewe. Na ukiingia humu ndani hamna kutoka nje ya geti. Yaani hilo geti hapo lione kama defender polisi. Sio, umenielewa? Hamna kutoka nje ya geti. Umenielewa vizuri?
Ndio, nimekuelewa mama.
Na nikikuona tena umetengeneza nywele na kunyang'anya simu.
Lakini mama,
We, sitaki kusikia lakini. Wewe unaniambia mimi lakini?
hapana mama.
Unataka kushindana na mimi? Wewe unataka kushindana na mimi?
Nisamehe mama, sitarudia tena.
Toka mbele ya macho yangu pumbavu.
Sawa mama.
Toka!
Kila nikihema tu jina lako latoka. Nimezama kwako kama ndoto ndefu, dimbwi lako zito, moyo wangu unazama pole.
Mbona usiku una shida gani tena?
Hamna shida yoyote rafiki yangu, ila tu nimekuja kukupa taarifa ya kuwa nahitaji kuolewa.
Kipenzi, unataka kuolewa? Hali ya kuwa shemeji simjui. Mbona unanisurprise kiasi hicho rafiki yangu? Haya, nionyeshe basi hata huyo shemeji.
Usijali rafiki yangu, siku ikifika utamjua, maana nataka hiyo surprise kila mtu.
Sawa, sio mpaka nisubirie siku ifike Yusra. Mimi ni rafiki yako, alafu isitoshe umetoka nyumbani mpaka umekuja hapa. Si ni umeniamini?
Amna bwana, usijali rafiki yangu, kwani kuna haja ya kumjua sasa hivi eh? Mimi nataka iwe surprise kwako, yaani siku ndo siku ile ya ndoa, bebi kapiga suti na mimi nimevaa zangu shera na kuonyesha bwana shemeji yako huyo hapo. Kwa hiyo hofu ya nini?
Sasa kwa nini usinionyeshe shemeji yangu? Basi nionyeshe hata kwenye picha. Si unajua sisi ni wanawake, kwa hiyo katika kuzurura unaweza ukashangaa nimekutana na shemeji alafu simjui.
Sio kwa mwanaume wangu mimi, hawezi kumtongoza mwanamke yoyote yule zaidi yangu mimi, ananipenda mimi. Kwa hiyo ndoa hofu hiyo haitokuja kutokea.
Sawa, ila asante kwa surprise yako, maana hii ni surprise ambayo sikuitarajia kabisa kama utakuja kunipatia surprise hii. Licha ya urafiki wetu wote, sikuamini kama utakuja kuni surprise halafu shemeji simjui. Halafu unasema mpaka siku ya ndoa ndio nimjue shemeji. Sawa, asante.
Sawa rafiki yangu, ila na wewe sasa ufanye uhame huko Uswahilini, maana
Mimi sina wasiwasi kwa sababu najua shoga yangu utaninunulia nyumba.
usijali.
Basi sawa, karibu sana mpenzi.
Yankisubiri malavu, ukolome, ukolome.
Alikwambia mimi nakoroma nani?
Nilikuwa nataka ukolome afu nikutegeshee simu ili baadaye ukiamka Usikie unavyo domo unaliacha.
Asa kwa taarifa yako, mimi sikoromagi.
Mimi niliwahi kuambiwa hivi, ukiwa na msichana mfupi mwenye shape, mweupe, mwenye mwanya, jiandae kukoromewa usingizini.
Toka hapa. Huyo aliyokuambia amekudanganya.
Ni msomi, mwana science, daktari.
Ongo bana.
Okay, by the way, niambie kitu kimoja mpenzi.
Nikwambie nini sasa?
Kesho ni kweli nije?
Inaonekana umepania kumjua mamangu.
Nataka nijue mama anayefanya kiumbe hiki kiwe na tabia nzuri, kiendelee kunawiri na furaha siku zote. Wanasema mama mzaa chema.
Ehe, niambie CEO wangu. Najua nimekuona tu nikajua lazima kutoka kuna jambo jipya umeniletea, eh?
Kwani vipi? Yusra hayupo?
Hayupo, nimemtuma mbali sana.
Yaani taarifa nilizokuwa nazo mama yangu kipenzi ni kuwa Yusra anahitaji kuolewa.
Hizo taarifa za kuolewa ninazo sana. Ila mimi nataka nijue kitu kimoja tu. Ni mwanaume gani ambaye anataka kumuoa? Cha kwanza. Lakini cha pili, huyu mwanaume anafanya kazi gani? Cha tatu, ninahitaji picha ya huyu mwanaume. Yaani fanya ufanyavyo, afe kipa afe beki. Mpige picha kwa siri uniletee picha ya huyu mwanaume anayetaka kumuoa. Hicho ndo kikubwa nataka nikijue. Unaweza ukafanya hiyo kazi vizuri binti yangu?
Ndiyo mama, naweza nikaifanya kazi yako kwa usahihi kwa sababu unaniamini, lazima nikuaminishe kuwa unaniamini zaidi.
Na kukubali sana CA wangu. Kama umeweza kupeleleza mpaka ukajua anataka kuolewa, basi na yeye hivi vingine vyote utaniletea.
Basi usijali mama yangu, na hakikisha kazi yako nitaifanya kwa usahihi na nitakuletea taarifa ambazo ni za kweli kabisa.
Ngoja nikutumie muamala kidogo kwenye simu.
Sawa.
Usiku umejaa macho, mizizi inaita chini.
Nikurushia 40,000 hapo.
Mama, yani unavonitia moto.
Na maana sitaki kazi yangu ichache.
Basi sawa mamangu, muamala nimeuona na kazi yako nitaifanya kama unavyotaka.
Nataka umfuatilie hatua kwa hatua, yani anakokanyaga na wewe umekanyaga.
Sawa kipenzi, hamna shida. Unajua kesho mamangu yuko nyumbani, haendi kazini. Kwa usijali, ukija utamkuta.
Kama siku ile ilikuwa hivyo hivyo, akapata dharura TRA, sijui wanamdai, sijui wamemkamata, sijui nini. Naomba kesho atunze japo 20 minutes kuonana na mimi ile face to face. Shikamoo mama. Hujambo mkwe wangu? Salama, mimi nampenda mwanao. Wow, sisi taratibu wetu ni kutoa kuku mmoja tu kama mahari.
Yaani wewe umeng'ang'ania hapo kwenye kuku tukokuwa unapenda.
Napenda kula ndio, kwani mkwe wangu yeye hapendi kutafuna mikuku.
Anapenda.
Nimezama kwako kama ndoto ndefu, dimbwi lako zito, moyo wangu unazama pole.
Sio, umenielewa? Yaani anakotia mguu na wewe tia mguu. Hatua moja baada ya nyingine, niletee taarifa zote, kila kinachoendelea. Lakini picha ya huyo mtu kwangu ni muhimu sana. Mimi nilimkubalia tu. Mama, mimi nimepata mchumba, sijui nani na nini. Nikasema ngoja nimkubalie. Nikimkatalia huyu anaweza hata akakonda. Nikamkubalia kiroho mbaya, yani nikamkumbatia nikamwagi, nakwambia. Kumbe nilikuwa namwambia kinafiki pale rohoni, nikasema wewe mwana Idhaya.
Ninapokujua mamangu huwezi kukubali kirahisi rahisi kabisa.
Mimi mwanangu akaolewe na watu wa ovyo ovyo, yule atakuwa amepata mwanaume wa ovyo, sio kweli. Atakuwa amepata mwanaume wa ovyo, na ndio maana nataka upige picha yake uniletee kwa siri kabla yeye hajajua chochote. Sio, umenielewa? Peleleza huyu mwanaume anafanya kazi gani.
Sawa mamangu, tutaonana siku nyingine.
Si wangu nakuaminia.
Usijali kwa hilo.
Haya, haya, poa. Tena nenda mapema kabla hajaja, anaweza akaja akajua labda kuna kitu kinaendelea akakukuta hapa.
Basi sawa mamangu, usijali.
Wewe wahi kuondoka.
Sawa, bye.
Mtego wa mapenzi nimeingia moyoni, mapenzi ya sugar mama yamenishika barabarani, ananinyima nisie.
Leo nataka uniimbie wimbo mzuri kama unavyoniimbiaga nyimbo zile za Kihindi, ila leo nimekuja nataka uniimbie nyimbo ya Shah Rukh Khan.
Baby, unanipa mchana.
Sasa mtiani, mbona unaniimbiaga zile za Kihindi? Niimbie bana.
Wimbo gani Koila?
Leo nataka uniimbie nyimbo ya Shah Rukh Khan.
Kuchi kuchi hotai tum paase aaye you maskuraye tu mere raja kuchi kuchi hotai tum paase aaye.
Nyimbo nzuri naipenda.
Kwa ajili yako baby, niko tayari kufanya chochote.
We, kama mimi nilivyokuwa tayari kufanya chochote kwako.
Yes. Ndio maana nakupenda mpenzi. Baby, kuna kitu kidogo nataka tuzungumze. Ndio maana nilikwambia ukipata nafasi kutoka kwa mizunguko yako upitie tuweze kuzungumza. Najua urafiki wetu mimi na Steve ni mkubwa sana kiasi cha kwamba mimi naweza kusema ni mapacha, na jambo lake ni langu, langu ni lake. Rafiki yangu Steve anataka kuoa. Sasa nimeamua kwa sababu ya urafiki wetu ulivyo karibu sana, mimi nataka nisimame kama baba. Yaani hii ndoa yake nataka niibebe kindakindaki, nisimame mwanzo mwisho niweze kuwajibika kwenye ndoa yake. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kumlipia mahari na hata kama kuna dharura mbili tatu kuhusu kwenye ndoa yake nizisolve.
Ni jambo jema. Anataka kuachana na ukapela.
Usimpigie, haina haja.
Halo.
Hello?
Steve.
Naam mama, shikamoo.
Maraba, vipi hali?
Salama tu, kwema.
Kwema, ise hongera sana. Nasikia unataka kuoa bwana.
Poa.
Nimeambiwa unataka kuoa.
Hapana, mimi bado nipo sana, labda baada ya miaka 3 mbele 4 ndo nitaoa, lakini kwa sasa hivi hapana. Labda kwa Baisa sawa, manake nafikiri ni jambo lake, na akaniambia nataka kuoa mwezi unaokuja au wiki, tuseme wiki 2 wiki 3 zinazokuja.
Yeye Kabaisa ndo anataka kuoa.
Unataka kuniambia huna taarifa?
Sina taarifa yoyote kama anataka kuoa. Mungu we. Aya, asante nashukuru.
Haya mama, haina shida, tutawasiliana bana.
Haya poa.
Haya, nashukuru.
We mpumbavu. Wewe. Kumbe wewe unataka kuoa. Kwa unanizunguka mimi?
Hapana, hapana mpenzi wangu, sikuzunguki. Steve namjua tu, kuna muda anakuwa na jokes.
Unanizunguka mimi? Wewe nitakumwaga ubongo sasa hivi. Hivi unanijua vizuri mimi? Hivi nakugharamia mangapi wewe mpumbavu wewe? Kuna kitu ambacho unakosa kwangu?
Ilikuwa ni wazo langu tu mpenzi, nilikuwa nafikiria nipate pesa niweze kufanya biashara. Kwa hiyo kama niwe lazi, sina mpango wa kuoa.
Unanidanganya Steve anaoa, kumbe wewe ndio una mpango wa kuoa.
Baby,
Ngoja nikumalize.
hapana mpenzi wangu, hapana. Please, please, please. Usitumie bastola yako vibaya mpenzi. Tafadhali.
Kwa nini usiniambie kama una shida ya biashara? Kwa nini hujaniambia? Hivi unanijua vizuri wewe?
I'm sorry baby.
Unanijua vizuri?
Baby, I'm sorry.
Yaani mimi natoa fedha zangu zote, kila unachokitaka, 300,000, 300,000, 200,000, laki ngapi nakupa. Nini kinachokufanya wewe unizunguke kitu gani? Katika siku ambayo umeniharibia mudi, leo umeniharibia mudi. Yaani umenivuruga ubongo. Leo hii siku ya leo nikufanyie nini ili utulie na mimi? Kila unachokitaka nakupa. Nikupe milioni ngapi utulie na mimi?
Au unataka tufunge ndoa?
Ningekufa leo.
Mtego wa mapenzi nimeingia moyoni, mapenzi ya shuga mama yamenishika barabarani, ananinyima nisie, moyo unaniita, nimesimama kidete, sitamwacha hata leo. Nimempenda mwanawe, siwe mchezo wa jana.
Shogangu, mbona umelegea sana? Mwili wako hujakaa sawa?
Achana nayo mambo. Alafu umesikia naumwa, ulikuwa unakuja leo.
Rafiki yangu, kuna mambo yaliingiliana, ndio maana nilishindwa kufika kwa wakati, ila nimefika. Hakuna kitu kitakachoharibika.
Sawa, vipi lakini?
Mimi niko poa. Vipi kuhusu hali yako? Unaendeleaje?
Kama unavyoniona, najisikia vibaya.
Na vipi ulipoenda kupima? Majibu yalitokaje?
Nimeambiwa figo moja imefeli. Nahitaji kufanyiwa upasuaji. Naogopa sana.
Figo moja imefeli? Mungu wangu, si kifo hicho.
Anita, hivi una akili kweli?
Wewe bwana wewe.
Vipi mwanangu Baisa?
Vipi? Naona unakagua chumba changu kila siku. Kuna kipi umekipenda hapa ndani?
Mwanangu, naona ndani si haba.
Aha.
Safi kabisa. Demu akiingia hatoki. Sasa vile mwanangu mimi nalala chini, godoro lenyewe nimetandika chini mwanangu, nafikiri nani atakayenikubalia? Bwana mpumbavu sana. Sasa mwanangu Baisa, huwezi amini leo katika harakati zangu kuna abiria yangu moja kule kanipigia simu, njoo nifuate nyumbani, kuna sehemu nataka niende. Umeona bana? Baridi inakuja, afu nimekaa kijiweni na magumu toka asubuhi mwanangu, sijatoa loki. Ile nimefika kwenye kona hivi mwanangu, kuna demu moja nilikuwa nataka nimpamie mwanangu. Nikamkosa kosa. Yule demu mwanangu kawaka mwanangu, demu kama katiwa ndimu. Lakini cha ajabu zaidi sikufichi mwanangu, mimi nimetokea kumpenda yule demu.
Ah, wewe bwana wewe. Yaani mtu unakutana naye tu njiani ghafla unataka kumpenda. Hayo sio mapenzi, hiyo ni tamaa.
Sasa tamaa ndio inayozaa mapenzi Baisa. Sio, unanielewa? Leo nimemtamani, kesho nitampenda. Lakini mimi naamini kabisa yule demu mimi. Yaani nishaanza kumpenda. Kawaka, kapiga kelele. Nikisa kumtumia hela.
Sitaki kutia neno rafiki yangu.
Sasa mwanangu.
Umekuja kunipa moyo au kunikandamiza kabisa? Nitegemea unakuja hapa unipe hata moyo na ushauri, ila hata sikuelewi.
Mimi cha kukushauri, ingia kwenye maombi. Muombe sana Mungu. Mungu hawezi kushindwa na jambo lolote, ili mradi uwe na imani. Ukiwa na imani, hakuna kitu kitakachoharibika. Niko hapa kwa ajili yako. Tuingie kwenye maombi, tuweze kufunga hata wiki 2. Najua Mungu ataweza kujibu. Umenielewa?
Anita, hayo ndio maana kuniambia toka muda, ila sio kunikatisha tamaa. Sawa, nitaingia kwenye maombi na nitamwomba Mungu sana, maana hii yale nilokuwa nayo ni ya kutisha.
Sawa rafiki yangu, ingia kwenye maombi. Najua Mungu ni mwenye miujiza, atatenda miujiza, hakuna kitakachoharibika. Na hata kwenye upasuaji, hauwezi kwenda kwenye upasuaji ukiwa na imani.
Amini ninachokuambia. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa Anita. Nitafanya maombi. Mungu atanisaidia kwa hili jambo, maana naumwa sana.
Sawa rafiki yangu.
Ndio maana nakupenda sana Anita.
Nakupenda pia rafiki yangu.
Sikufichi. Mimi mazingira yangu leo hayajaenda sawa kijiweni. Bado vipengele haviko sawa. Si unaelewa? Kuna mabosi wangu ambao nao wategemeaga wala leo simu hazijaita kabisa. Mimi mwanangu, wewe niwezesha hata 10 10 hizo.
10 10 2 manake 20. Sikufichi rafiki yangu, mimi sina hela. Nimegombana naye hapa juzi, tumevurugana naye, mwisho wa siku kaondoka, hajanipa kitu.
Baisa, sikiliza mwanangu nikwambie, acha uvivu. Tumia akili. Si unanielewa? Yaani yule mshangazi wewe inabidi lazima kila anapokuja hapa akupe hela. Sasa wewe unafikiria pale unategemea nini? Unategemea kupata mtoto? Eh? Unategemea yule umtambulishe kwa wazazi wako? Unategemea yule wewe ufanye naye maisha kabisa, unaficha naye maisha wewe yule mwanamke? Ule ni mshangazi tu, inabidi akija hapa akupe hela ili ufanye mambo yako, utengeneze vitega uchumi vyako. Sasa unamwacha hapa anakuja, afu tatizo lako na wewe unapenda kumkosea sana yule mama, hutumii akili. Sio kama unanielewa, tumia akili, kula hela za yule mama.
Unajua juzi nilikuwa naye hapa ndani, tukavurugana kidogo kwa sababu alikupigia simu wewe. Na wewe ulivyo mpumbavu ukajichanganya. Sasa wewe rafiki yangu mwanangu, unashindwa hata kunibeba tu. Wewe anakuuliza kidogo tu kichwa cha habari unafunguka, nataka kuoa sijui nini mwanangu. Yaani kuna katabia fulani ka usnitch, sio hivyo?
Lakini Baisa, mimi sitoacha kukulaumu wewe. Kwa sababu vitu kama hivi mimi inabidi unipange mapema.
Mama, unataka sana nikupende,
Sasa mimi nawezaje kujiongeza kwenye pointi hiyo ndugu yangu? Kwani unafikiri wote akili zinakuwa sawa?
na moyo wangu nimempenda mwanao.
Eh? Wewe ungenipanga mapema unafikiri ingetokea hivyo?
Mtego wa kuwa na wewe
Au nitamwambia kutafutie mama naye.
Mama wa nini bana Baisa? Wewe umepata wewe sinatosha. Kwa unafikiri wote tukiwa na mama inakuwaje? Na halafu kitu kingine Baisa, wewe acha uvivu. Yule mama yule inabidi umfanyie vitu ambavyo yeye hajawahi kukutana navyo hata ujanani. Tamba kila sehemu. Eh? Kwa mjanja, pita sehemu zote, pita kona zote. Ingia toka. Unaogopa kuitwa bata wewe? Eh? Mapenzi ni uchafu. Eh? Bila hivyo huwezi kupata hela za yule mama. Nisikilize. Kwani unafikiri kakupendea nini? Kapuku takataka mjinga usiokuwa na akili wewe. Kakupendea nini? Fanya kweli. Ukipewa show fanya kweli. Atakupa hata mamilioni. Sasa wewe unakuwa mjinga mjinga kama hivyo.
Sasa kila mahala uombe pesa, si anaelewa kabisa kwamba format yako wewe unataka umvune pesa yeye. Kuna muda unafunga kama unampenda, una act. Imradi tu usubiri mazuri zaidi ya aje.
Kula chuma hicho kuba babake. Kwisha habari yako. Goodbye. Nini? Ukimwi huo. Nini sasa? Haikukohoa huko vipi?
Ukimwi sio jambo dogo la kuongea tu katika lips zako kwamba ukimwi ukimwi. Yaani hapo kama unapanda kitu hivi.
Imenitoka, achana nayo.
Mambo vipi bana?
Poa ndugu yangu.
Shwari.
Shwari.
Lakini naona kidogo mazingira yamebadilika kwa sababu muda kipindi naondoka hapakuwa hivi, lakini naona saizi panashawishi bana. Naona mnafanya vitu vizuri sana.
Asante. Hii ni hali tu ya usafi kwa binadamu kwa mazingira. Asubuhi tuna jioni, lakini sio kivile. Na kingine ndugu yangu, mimi nikushukuru kwa ujio wako. Mimi nakuomba nikukabidhi mgonjwa wako. Mimi niondoke.
Imekutoka nini? Yaani wewe kabisa unataka kupanda kitu kwenye kinywa chako alafu yanitokee kweli. Nimekuwa watu kawaida mwanangu, unaanza kuniongelea maneno mabovu kama hayo.
Kwa hiyo 20,000 ndo nimeikosa. Kisarawe. Mimi ndo nitakayekuwa nakupeleka.
Niko hapa hapa, niko hai na hata nikifa nisipeleke Kisarawe. Akanizike kwa yule mama.
Kuba babake. Kwa yule mama tukusikie pale pale. Awe mjinga. Ah, poa bana, hamna noma na nini fresh. Sema ngoja nikaingie niingie zangu kijana, labda pengine mambo yanaweza akawa sawa kule, maana siko poa, nijua mwanangu utaniokoa kwenye jambo hilo, lakini fresh man. Usijisikie vibaya bwana. We kukohoa kidogo tu kwa kidogo umenuna, we vipi?
Fresh.
Unaogopa kuzikwa?
Fungie mlango bwana.
Poa poa.
Fungie mlango mimi lale kwanza kidogo.
Au mshangazi unakuja?
Ah, mna mimi hela zangu nazivuta kwa kulala tu. Nyinyi kaangaike na mapikipiki.
Sasa Msingida, kama nimekuacha dada yangu wiki mbili tu imekuwa changamoto kiasi hiki. Kama ingekuwa ni mwaka ungeweza?
Mgonjwa mwenyewe sio mi kukaa naye kwa muda mrefu ndo eti nitaonekana kwamba mi ni kidume kivile. Mgonjwa anahitaji matibabu, fanya mpango, apelekwe hospitalini akatibiwe. Yani usiku halali, muda wote anatetemeka na baridi, yani anatapika, akitembea anadondoka mwenyewe, yani hana hata nguvu za kujitegemea mwenyewe. Ndugu yangu, naomba nikukabidhi mgonjwa wako na mimi niendelee na majukumu yangu. Yani kiufupi, yani maisha hapa mimi ndo nayajua mwenyewe, kwa sababu wewe ndo umeniachia huu mzigo.
Basi sasa nimekuelewa. Lakini sasa kwa hii hali unaoisema wewe, mimi nadhani cha muhimu nikimpigie tu kaka Baisa ili tumpeleke hospitali, maana kwa hatua aliyofikia nadhani sasa operation inamuhusu. Kwa hiyo naomba nimuone, kwa sababu nimepata taarifa zake afu sijamuona mgonjwa mwenyewe anaendeleaje. Tunaweza kuwa tunazungumza hapa, kuna shida nyingine imeshaendelea kule ndani. Naomba nimuone alafu yeye kwa kuanzia. Sababu wenyewe nimechoka pia, unajua.
Fanya hivyo.
Basi poa.
Mama, unataka sana nikupende, na moyo wangu nimempenda mwanao. Mtego wa kuwa na wewe umekuwa mgumu kwangu, lakini sitakimbia, sitavunjika, nitajifunza,
Mpenzi wangu. Kuna kitu nakiona kama hakiko sawa kwenye mapenzi yetu.
Kitu gani tena?
nitaheshimu kwa upendo, hatua kwa hatua.
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Na ndio maana unaona nimekuja.
My love, hebu naomba nisikilize. Hizi siku mbili nimepitia wakati mgumu sana. Yaani kifedha, fikra zangu sikuwa na amani kwa sababu ya haya yaliyotokea. Na kama umenisamehe na umerudi tena hapa, karibu my love. Mrembo pekee ambaye namhitaji kwenye dunia ni wewe. Mbona unajipa stress malaika wangu? I love you. Why unawaza hayo?
Nikwambie kitu mpenzi wangu. Yaani aliyeng'atwa na nyoka akiona hata lile gamba tu anashtuka. Nakupenda sana mpenzi wangu. Na sihitaji kuwa mbali na wewe kipenzi. Nimeondoka kwa hasira sana siku ile, lakini leo unaona nimerudi. Nadhani kuwa mbali na mimi kuna kufanya wewe unakuwa huru sana kufanya mambo mengine. Nakuja siku moja moja, mara nyingine hata wiki mbili sipo. Unapata space ya kufanya mambo yako mengine.
Sasa una mawazo gani mpenzi wangu? Maana kama upweke nimeshazoea, tunakutana siku ambazo wewe unanihitaji au mimi ninapokuwa nakuhitaji.
Unaonaje ukinioa?
Ndoa ni kuoa.
Mpenzi wangu, nakuomba. Nakuomba mpenzi wangu, siwezi kuishi bila wewe. Ukiniacha nitakufa mimi.
Yaani kwa radhi hata kufa siwezi kukuacha mpenzi wangu, nihurumie.
Nisikilize. Sitaki kukataa au kukubali haraka kwa sababu tuna wazazi. Sasa naomba kidogo muda nikazungumze na wazazi wangu, wakishalizia mambo mengine yatafuata.
Sikiliza mpenzi wangu, mi sio mkubwa. Mi nimemaliza chuo mwaka juzi tu hapo. Yaani mabrela nayokula ndo yananifanya mimi unaniona mimi mzee. Mi sio mzee. Yaani madeni na misiba inaniandama kila siku ndo inaniona mimi naonekana mzee. Sio mzee mpenzi wangu, mi bado kijana kabisa. Nionee huruma mpenzi wangu.
Ngoja.
Nihurumie, nateseka. Ukinioa mali zangu zote na kuandikishia wewe, ndo unakuwa mlisi wangu. Yaani kila kitu changu, makampuni na nini, biashara zangu zote na kuandikishia wewe mpenzi wangu. Ni wewe peke yako uliobakia kwenye hii dunia. Wewe ni mboni ya jicho langu mpenzi wangu. Sina mwingine, nikubalie
Mali zote naandikisha mimi mpenzi.
kabisa kabisa.
Sawa, nimekubali. Nitakuoa. Shinda. Shinda. Mimi nikubali kumuoa umami? Hapana, sijakubali. Nafanya massage mpaka rais wa nchi anasema call me that boy.
Oh babe, ndio niache mguu tu mmoja au niweke yote mawili?
Ehe. That's good. Fantastic.
Na raha mimi.
Oh, sana.
Hata sijui kama kuna mwanaume anamfanyaga mwanamke wake massage namna hiyo.
Umepata bahati ya kupendwa na mwanaume Msukuma. Sasa kula raha za nchi.
Au sio?
Ya.
Alafu mimi nilisikiaga kuwa Wasukuma hata hawajui mahaba. Wewe Msukuma wapi wewe? Utakuwa Msukuma wa mchongo.
Mimi ni Msukuma wa Tanga. Okay, my love. Mtakata au bado? Nikung'ate.
Sitaki bana. Utaning'ata kweli.
Amna nangataje mpenzi wangu wewe.
Babe, unajua kuna ni message vizuri.
Kweli eh? Yaani hapa ndo kwanza katika ufundi wangu niko 10%. Subiri ifike 100%.
Kweli.
Yeah.
Mimi nataka unifanyie vyote kwa pamoja bana.
Miguu yote pamoja.
Yaani nini?
Hivyo hivyo.
Jamani.
Hii miguu iwe strong. Aha. Tulia baby.
Mwana Kenya.
Usitegemeke. Kaza. Kaza mwanangu.
Ndio na kazi. 145.
Okay. 45, 26 hapa.
Tena. Na kaza kweli, sema wewe unafanya kusudi. Simu inaita, ina maana uisikie ama? Na mbona upokee simu vipi?
Baby, nimsikize. Wewe achana naye.
Niachane naye? Yaani na chaji kirahisi, mtu anapiga simu alafu hupokei alafu nasema niachane naye.
Achana nayo.
Oh. Kwa huwezi kuzungumza na huyo mtu nikiwepo mimi.
Alafu Sugar Mami ndo nani? Mi najua kuwa maana ya Sugar Mami ni wale wamama ambao wanatoka na wavulana wadogo kama makamo yako. Kwa hiyo nataka kuniambia na wewe ni wale wale?
Nisikilize mpenzi wangu. Unajua kabla mimi na wewe hatujakutana nilikuwa nafanya biashara ya kusambaza vitu madukani. Sasa huyu ambaye nimemsave Sugar Mama ni mtu mteja wangu ambaye anaishi Kinyerezi. Kuna siku nilimhudumia vizuri, nilimsambazia sukari nyingi. Sasa wakati naondoka akataka namba yangu, nikachukua haraka haraka, sikukumbuka kumuuliza jina. Sasa baada ya hapo nikaamua tu kumsave Sugar Mama kwa sababu ni mama ambaye anapokea sana sukari. Kutokea hapo ndio hivyo nimeacha biashara, lakini sikuwahi kupata bahati nzuri ya kumwambia kwamba sasa hivi sifanyi tena hiyo biashara. Hivyo nadhani amenipigia akiwa anataka tena sukari.
Sasa nawezaje kuamini mtu ambaye ulishaacha kufanya naye kazi alafu bado anakupigia simu? Kwani hajui kwamba ulishaachana na hiyo kazi?
No, sasa hivi najua hajui kama nilishaachana haya mambo na siku hizi sifanyi tena biashara ya kusambaza vitu madukani, so ndio maana nimepotezea simu yake. Achana naye, atakupotezea concentration, utashindwa kufaidi masaji yako.
Masaji huko watu wanapiga piga simu.
Ngoja nigeuze, achana naye.
Wewe
Baby, naomba uniamini mpenzi wangu, ni wewe tu duniani, hakuna mwingine.
na hakika
Yes. Kuwa na amani basi baby. Baby, baby, baby.
wa bahati sumu ya panya ingekuhusu.
Uko peke yako baby, kwa nini hujiamini?
Mtego wa mapenzi nimeingia moyoni, mapenzi ya shuga mama yamenishika barabarani, ananinyima nisie, moyo unaniita, nimesimama kidete, sitamwacha hata leo. Nimempenda mwanawe, siwe mchezo wa jana. Nimempenda mwanae, ndiyo kweli ya ndani.
Cappuccino rara.
Umeanza.
Sijaanza, nataka nimalizie. Kuna kitu nakifikiria mpenzi wangu. Unajua siku ya mwisho baada ya mimi kushindwa kuonana na mama yako nilipokuwa nimekuja pale nyumbani, nashangaa kwa nini mama yako hajawa na interest ya kuniona tena mimi, kiasi cha kwamba hajaniita tena mapema tuje kuonana, japo alitoa dharura. Ni kama hanipendi hivi nyumbani kwenu.
Kwani mamangu anawezaje kumchukia mtu ambaye hajawahi kumuona hata siku moja? Mamangu ni mtu mzuri, usifikirie hivyo, sawa?
It's okay, nisamehe mpenzi wangu. Kweli sio rahisi mtu asiyekujua akakuchukia. Na nafikiria kitu kimoja. Chikutita, tell me what's wrong. Naomba nijue historia ya familia yako kwa kifupi kabisa, kwa sababu mamako simjui kabisa. So niambie tu familia yenu iko vipi kwenye historia ili niweze kujua angalau.
Lakini ni stori tata, ila kwa vile ni mpenzi wangu na pia ni mmoja ya familia yetu, japo bado kuna mambo bado hayajakamilika. Niko tayari, nitakwambia.
Baby, iko hivi.
Ah, familia wamile jinsi ujeyala Mnyamwezi wa hapa mtaani kwetu.
Ambie mwanetu.
Ah, unyama tu. Harakati zinasemaje huko town?
Fresh, naona uko mtaani unazidi kuwaka tu, nini mambo sio mabaya.
Ah, sisi kama ulivyotuacha mwaka juzi, naona watoto wakishua sasa hivi le mashati kama wakina Likozi, vipenzi kama wakina John Cena. Sendo kwanza imeandikwa jina fulani la Kinyamwezi maana kweli na ndugu yangu wewe na kaka yako huko mjini, nyinyi kula ugali ni changamoto. Mnakula vitu fulani vile vya moto mafuta wanasema wazungu. Vipi? Nasikia Douglas amerudi bwana. Kana nasikia huko town alikuwa na vipengele vingi sana. Yaani baada ya kwenda kusoma, yeye kaenda kufuata vitu fulani vya Kinyamwezi. Kumbe kaka yake bwana anatembea na mishangazi.
Kilikuu. Ndio kimekuleta hicho.
Kataa. Wewe mwanangu usiniche. Mimi nakuona kweli. Yaani wewe mama, wewe mama ujao. Yaani wewe mama wa kunificha mimi kweli? Kaka yako Baisa amemchukua mdogo wako amempeleka mjini. Anakuwa anajua kabisa kule Baisa yeye anaishi na mishangazi. Akaona hela anazozipiga na mishangazi yake hazitoshi. Mimi nikajua anamchukua dada yako anampeleka mjini kumtafutia elimu. Ila alivyompeleka mjini kamua amtafutie mibabu. Ah, inasikitisha sana. Alafu navyojua mimi mibabu ya mjini hata raundi moja imalizi. Ila magonjwa, magonjwa mchele. Ndio maana dada yako kapata ukimwi kwa mibabu aliyotafutiwa na Baisa.
Kilikuu, nakuheshimu sana. Na unalijua. Nitakuvunjia heshima muda si mrefu wewe. Swala familia yangu halikuhusu hata kidogo.
Haya magonjwa aliyopata mbona ya kawaida tu, sio ya kujificha. Na ishoti simu anapotoa dawa mimi napajua.
Kilikuu, nakuheshimu sana. Nakuheshimu na unalijua nakuheshimu. Tunakuelekea tunaenda kuvunjia heshima muda si mrefu. Sasa kama unakuja kunisinichi utapachukia kwa nini kanyaga hapa. Cha kusaidia Kilikuu, unaweza kuondoka.
Sasa mimi kuelekeza imekuwa tatizo.
Nimesema hivi ili kurahisisha mambo yasiwe mengi. Unaweza ukaondoka Kilikuu.
Mji basi yupo.
Wewe toka hapa. Ondoka basi nakwambia.
Familia.
Umbea mbona ndo kazi yangu, silali na neno moyoni, nasutwa nalia nacheka. Wananitakini.
Mimi wazazi wangu walikuwa wafanyabiashara ya madini. Siku moja nikiwa na wazazi wangu, ghafla likatokea tukio la kutisha sana. Walitokea watu ambao wasiojulikana na wakaniteka mimi pamoja na wazazi wangu. Baada ya hapo wakalazimisha kuwa wazazi wangu watoe siri walipohifadhi mali zao, lakini baba hakusema. Walipoendelea kumlazimisha, baba yangu akamwambia mama ya kuwa asije akathubutu kutaja walipohifadhi mali, maana zile mali ni za mtoto wake ambaye ni mimi. Kilichotokea hapo, wakampiga risasi baba yangu, na mama yangu pia hakuridhia kabisa kutaja ambapo walihifadhi mali. Walimpiga, walimtesa, walimuumiza, lakini yote hakujali. Alihitaji iwe siri kwa sababu ilikuwa ni hazina ya mtoto wake ambao ni mimi hapa Yusra. Kwa tangia hapo nikakosa baba, nikabaki na mama, ndio nikaendelea kuishi na mama wangu mpaka sasa hivi.
Pole sana mpenzi. Wajua katika kila kinachotokea duniani yawezekana Mungu hakutaka ufike na baba yako katika umri huu, Ndio maana akamuondoa mapema ili hizo mali ziwe salama mpaka sasa kati ya wewe na mamako. Hivyo kile ambacho naweza kusema, pole sana, jitie moyo, wewe ni shujaa, my strong woman. Pole sana mchumba wangu, historia yako inaumiza, umpoteza baba ukiwa mdogo, haumjui, lakini ndio ya dunia hayo. Sasa ngoja nikufanyie kitu kimoja kizuri kabisa. Baada ya haya mazungumzo yote, nikikufanyia massage mwili wako utatulia. Kuja, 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 kuja. Kuja nifanyie massage baby, come on. That's my girl.
Penzi la mama mkwe lanipa wakati mgumu, kila nikikanyaga nasikia macho juu yangu, moyo unadunda pole, nimebeba mzigo peke yangu. Niko njia panda sasa, niseme nini leo? Mbele kuna machozi, nyuma kuna lawama. Nisimame wapi? Nifanye nini? Mama mtoto, mama mtoto, ni ucha.
Yes, hello.
Halo? Aise, leo na surprise yako kubwa sana.
Safi, niko sawa, niko poa, lakini sio sana. Niambie.
Nilikuwa nataka uje nyumbani kwa sababu kuna wageni wanakuja nyumbani na mimi nilikuwa nataka na wewe ujumuike na sisi.
Okay, sikiliza baby. Yaani wewe uliwahi kuona wapi? Mke anampiga mume wake. Uliwahi kuona wapi? Dunia ipi? Kwa kipi? Wewe ni mpenzi wangu, utakiwa kuwa mpole. Sasa unasubutu kunyanyua mkono wako kunizuru? Hapana, it was not fair. Yeah, serious, I'm telling you baby, it was not okay.
Usiku umejaa macho, mizizi inaita chini, nimekanyanga baridi lake, nikasikia jina langu. Mwanzo wa tetemeko kwenye kifua changu, nyayo za kitu kisichoonekana zinazunguka mlango.
Unajua nini mpenzi wangu? Leo kuna mkwe anakuja kujitambulisha nyumbani. Na itakuwa ndio siku nzuri ya mimi kukutambulisha kwa binti yangu. Na yeye ajifeel naye ana baba. Na binti yangu naye akujue. Wewe huoni kama itakuwa imekaa vizuri sana?
Sikiza mpenzi, kwa leo siwezi, labda siku nyingine, ila leo naomba uniache huru kabisa nifanye mambo yangu, labda siku nyingine tutaonana. Okay. Mapenzi ni shida. Mapenzi ni utumwa. Hata mama kama huyu anakuwa mtumwa kwangu. I say. Hello baby. Good morning my love. My chocolate pumpkin. Hebu amka basi. Nishaamka mbona? Kaka tunasikia kabisa uko kitandani.
Okay, honey, let me tell you. Nimeamka hapa nikawa na akili ya moja kwa moja kuja huko niweze kumuona mkwe wangu. Lakini kuna kitu kimoja nataka nikuulize. Are you sure leo mama atakuwepo nyumbani au atanidisappoint kama siku ile? Maana kuna sehemu nimealikwa, kuna sherehe, kuna minyama kama yote. So kama mama hayupo, it's better uniruhusu niende huko nikale. So jua bibi yako anapenda kula kula.
Sawa. Mama yupo nyumbani, lakini unawezaje kwenda kula hiyo minyama peke?
Rafiki yangu tamenialika, kuna sherehe somewhere.
Au amekutafutia na mke mwingine?
No. Malaika wangu duniani ni wewe. Chaguo langu duniani ni wewe. Nobody can take your place.
Kweli baby, amefika.
No, sijawahi na sitotaka.
Sawa. Mama yako mkwe. Nyumbani kabidi leo uje.
It's okay my love, kama mama yuko nyumbani, I'm coming. I love you. See you there. Mwah.
Najogea na wivu.
Mwah. Kata wewe basi.
Eh,
Kata wewe.
kata wewe bana.
Baby, kata wewe.
Kata wewe.
Okay, nakuja mpenzi.
Haya, karibu.
Okay. Uko sugar mami, uko love of my life. Ngoja niende kwa mpenzi wangu nikajitambulishe ukweli, itambulike, niwe rasmi. At last, I'm going to be the man.
Usiku umejaa macho, mizizi inaita chini, nimekanyanga baridi lake, nikasikia jina langu. Mwanzo wa tetemeko kwenye kifua changu, nyayo za kitu kisichoonekana zinazunguka mlango. Mungu niokoe, Mungu niokoe, nisichukuliwe, nisichukuliwe. Kitovu cha kifo, kitovu cha kifo, kitovu cha kifo, Mungu niokoe na haya. Kitovu cha kifo, kitovu cha kifo, kitovu cha kifo, Mungu niokoe na haya. Kwenye mwamba mweusi ninaona moshi mrefu, midomo ya zamani inanong'ona kwa damu. Mama aliniambia usiite usiku, lakini sasa naita na sauti inarudi. Mungu niokoe, Mungu niokoe.
Mtego wa mapenzi nimeingia moyoni, mapenzi ya shuga mama yamenishika barabarani.
Kaka mambo vipi?
Safi, niaje mdogo wangu?
Fresh, sijui unaendeleaje huko ulipo.
Mungu ni mwema, tunamshukuru. Vipi huko nyumbani na dadako?
Kiukweli huku si kwema. Hali ya Batuli kidogo inazidi kuchanganya kabisa kakaangu. Haiko sawa yani. Ni mtu jinsi alivyo yani hairidhishi hali yake.
Nisikilize Mudi. Nyinyi ndugu zangu, wadogo zangu nawapenda sana. Shida ni moja tu. Mmenikataa. Nasema pesa zangu za laana. Kwa nini?
Kaka, mimi nadhani si wakati wa kuzungumzia swala la pesa za laana. Alafu mimi si kupata pesa yako. Mimi cha kushauri tu.
Naomba fanye mpango tukamfanyia operation. Bila hivyo tutampoteza Batuli kaka, nakwambia hiyo.
Sikiliza Mudi. Kama uko tayari kwa operation, niambie sasa hivi natumia pesa mkafanye nitumie pesa mkafanye operation.
Kaka Baisa, shida sio mimi, shida ni yeye, lakini kwa hali aliyofikia lazima iwe isiwe, lazima akubali tukamfanyia operation. Bila hivyo tutampoteza. Sasa sio tusimpoteze. Hata kama ni kwa nguvu. Operation ifanyike kaka, nakuomba kwa hilo.
Okay, sawa. Maisha mdogo wangu. Sasa hivi nakutumia pesa.
Haya poa. Nitashukuru sana kwa hilo. Ah kaka, mshangazi wana mfikishie salamu zangu, mimi namsalimia sana. Maana najua yuko karibu yako hapa, hachezi mbali.
Haya bwana. Poa.
Ah, Mr. Mshangazi. Haya bwana, baadaye. Niliwaza tu kidogo lakini tufurahi kwa muda. Jambo likae sawa, lakini pesa kama hizi mshangazi sio nini. Mshangazi mwenyewe namtaka. Unasema si mshangazi kitu gani?
Mtego wa mapenzi nimeingia moyoni, mapenzi ya shuga mama yamenishika barabarani, ananinyima nisie, moyo unaniita, nimesimama kidete.
Kaka samahani,
Bila samahani.
nilikuwa nahitaji kuongea nawe kama dakika moja tu.
Lakini na jambo muhimu.
Samahani kakaangu, ndio maana nikaanza na samahani. Dakika moja tu.
Lakini na ugeni muhimu sana nyumba hii.
Najua samahani, naomba tu tusogee pale pembeni tuongee kakaangu, samahani.
Okay, hamna shida. Nasema unaitwa nani?
Naitwa Rahma.
Aha.
Kakaangu, samahani. Najua nimekusumbua ila naomba unipe kama dakika 5 tu za kuongea nawe, maana sijui huko ulipokwenda ulikuwa kuna shida gani.
Nakusikiza dadangu, niambie.
Unajua mimi sikuwa hivi mwanzoni. Mume wangu alikuwa ni mtu mwenye pesa sana. Yaani ilifika kipindi mpaka tunaita watu, tunasherehekea nao kila Jumapili. Lakini maisha yalibadilika baada ya mume wangu kufariki.
Au pole sana. Pole sana na changamoto.
Alipofariki ndugu akang'ang'ania mali, na mimi nikawa sina pa kwenda, wakanipokonya mtoto wangu. Yaani mambo mengi mengi yametokea kusema ukweli. Yaani hapo unaponiona tangia asubuhi sijala chochote mpaka muda huu.
Hivi dunia inakuwaje? Yaani wewe ni mjane, bado ndugu wakaja wanang'ang'ania pesa ambazo wewe umechuma na mume wako. Dunia simama nishuke kwa kweli. Pole sana dadangu. Siwezi kusema mimi ni tajiri, tunaweza kukusaidia vya kutosha kutoa katika wimbi la umaskini na kukuweka katika maisha mengine, ila naweza kukusaidia tu kidogo kwa leo, angalau kustiri kwenye upande wa kula. Hamna shida, nafikiri ngoja nenda hata dukani kidogo nikakununulie vitu viwili vitatu ambavyo vinaweza kukusaidia nyumbani kwako, angalau ukapika chochote kwa leo ukala.
Kakaangu, yaani baada ya kuelezea haya yote nilokuelezea jinsi ninayoyapitia, leo unataka kuinuka hapa na kuondoka zako kweli kakaangu?
Dada, mpaka nimechukua muda wangu kukusikiliza, naomba pia na mimi uniamini, manake nimekuta duka tu hapo karibu, so naenda na kununulia kidogo mahitaji mawili matatu nini ili ya kustiri. Kwa hiyo wewe kuwa na imani tu kwamba nakwenda na narudi.
Usinifanyie hivyo kakaangu. Yaani nimekuelezea mambo mengi sana eh? Kweli sasa hivi duniani hamna watu kwa kweli. Kaka, sasa mimi nitaamini vipi kama ukienda dukani utarudi kakaangu eh? Au kwa sababu nimekuelezea matatizo yangu na wewe umeshindwa kunisaidia ndio maana unanikimbia kakaangu?
Hapana dada, wewe niamini kwamba mimi nakwenda dukani, narudi sasa hivi.
Sasa mimi nitakuamini vipi jamani kaka? Au basi naomba niachie hata simu yako nisikize hata nyimbo za dini zipate kunifariji wakati mimi nakusubiri hapa.
Ah, okay, nimekuelewa. Sawa, sasa okay. Bahati nzuri pia ni mimi ni mpenzi wa nyimbo za dini za gospel hizi. Kwa hiyo unaweza ukasikiliza tu mtolelo. Ehe, unaweza ukakuta unasikiliza kama kuna nyimbo nzuri itakuvutia basi. Lakini mimi soon nakuja, wala usijali.
Utanikuta? Aya, sawa.
Hivi huyu dada vipi kama na shida kubwa sana, na mimi nataka kumnunulia mkate tu au vitu vya kupika leo. Vipi kama nikimpatia pesa ambayo yaweza ikamsaidia kusolve matatizo yake kwa leo? Nikimpatia pesa nyingi zaidi, labda pia itakuwa baraka ukweli. Ah, pesa zenye zaidi mama, ngoja nimpe tu, au ngoja fanya wema, nenda zako, ngoja nikampe pesa.
Sombo. Hey! Sombo. Hey! Sombo. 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 Twasongia karibu kusimulia siri. Hey! Uchawi wa Sombo umegeuka tiba. Kijiji kilichochoka sasa kinasimama imara. Mtaa uliokuwa kimya, sauti zinapanda juu. Kila kona za majani tunacheka, tunapona.
Kaka samahani. Samahani kakaangu, samahani. Naomba tuongee kidogo. Samahani kakaangu.
Haina shida.
Samahani kakaangu.
Vipi dada?
Sijui unapokwenda kuna umuhimu gani, lakini nilikuwa naomba unipe kama dakika 5 niongee na wewe. Kiukweli kakaangu, napitia maisha magumu sana. Yaani hapo unavyoniona nilikuwa mfanyakazi wa ndani, lakini bosi wangu amenifukuza. Na sababu ya kunifukuza alikuwa ananitaka kimahusiano. Sasa na mimi nilishindwa kufanya hivyo, kwa hiyo ikanibidi tu niondoke kwa sababu najiheshimu na naelewa mjini nimekuja kutafuta nini. Yaani hapo unavyoniona kakaangu, ni sijala tangia jana, tangia nilivyoondoka pale. Nahangaika na sijapewa hela ya mshahara, yani ni hivyo tu kakaangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba unisaidie japo 3,000 tu, na pia uweze kunisaidia simu niweze kupiga nyumbani, angalau anitumie hata hela nauli ili niweze kuondoka, maana hilo ndio litakuwa jambo la muhimu sana kuliko kunipa hiyo 3,000.
Kwanza dadangu nikupe pole sana. Changamoto kama hizi mara nyingi sana madada wengi wanakutana nazo, lakini kwa sababu umesema ni mtu unayejiheshimu, unatambua thamani yako ya kuja mjini, umeacha wazazi, wadogo zako wanakutegemea, Kuja kutafuta pesa ili wao wanufaike na wewe, lakini unakuja kukutana na mazingira kama haya. Kwa mtu yote anayejielewa hawezi kufanya hivyo. Hongera sana. Nahisi pengine itakuwa mfano hata kwa watu wengine wanapenda kujidhalilisha kwa sababu ya vitu vidogo tu. Hapa sina keshi. Hivi hapa nilikuwa naelekea hapo dukani hapo kwa wakala nikatoe pesa kidogo, maana hata pikipiki yangu ipo kwa fundi, nimeacha ina changamoto kidogo. Nikatoe pesa ili nikamalizane na wale mafundi pale. Kwa hiyo ngoja niende, nitakuletea hiyo 3000 na pia kuhusiana na salio nikitoka huko nahisi nitakuwa nishalipata.
Basi sawa, lakini ungeniachia hata simu yako tu niweze kusikiliza hata nyimbo ili niweze kujifariji.
Sasa dadangu, simu yenyewe ndo yenye pesa. Kama nitakuachia wewe usikilize hizo nyimbo, haya nitaenda kutoa nini dada? Wewe nisubiri hapa kama dakika 4 tu narudi sasa hivi. Sawa dadangu?
Basi sawa, haina shida. Yaani mimi jana mambo mengine bana si ipoje. Yaani 3,000 tu mpaka akatoe kwenye simu. Na kitambaa naondoka nacho.
Ingia tu. Ajili.
Ndugu yangu,
Yaani ndugu.
nishazoea bwana, naingia lakini leo kaona sije nikamkuta mshangazi humu. Bwana, nikakuta mzee umepewa shughuli unashughulika.
Bwana, inawezekana umenitafuta ndio maana umekuja ghafla. Rafiki yangu sipatikana leo kwa sababu nyingi sana. Na ni kama nimerogwa hivi. Yaani sielewi ni kwa nini nifanye hichi kitu. Unajua leo nilikuwa naenda ukweni kujitambulisha na walikuwa wamenisubiri kabisa. Sasa akati nimefika pale nyumbani, kabla sijaingia ndani, nilikuwa getini, kuna mdada mmoja akatokea mweupe hivi, ana shape shape kidogo, akaniambia swala la kwamba ana shida, ana matatizo, anaomba nimsikilize. Sasa moyo wangu tu ukawa tayari kwamba ngoja nimsikilize huyu, kwa sababu yawezekana kama ni mtego wa kupimwa imani yangu ukweni. Nikatoka pembeni na yule mama kwenda kuzungumza naye. Ni mdada fulani kama mama.
Umesema yukoje huyo?
Ni mdada fulani hivi kibonge kidogo, mweupe hivi, mzuri mzuri kama mdada, lakini mama mama. Nikamsikiliza, akanieleza shida yake kwamba sijui alikuwa ni mke wa bosi fulani, wanaishi vizuri na ndoa yake, lakini baadaye familia yake sijui ikaja kamnyang'anya mali, yule mama akawa hana pesa tena kwa sababu mume wake alikuwa ameshafariki. Sasa alivyonihadisia na ule muonekano wake 100% nikawa sure kwamba huyu kweli anaongea. Nikajitahidi kumuona, nikamuona tu huruma, nikasema ngoja nimsaidie. Nikaenda dukani ili nikamnunulie maji, lakini sasa yeye akawa analalamika kwamba kile ambacho nakifanya ni kama nimemsikiliza afu sitaki kumsaidia. Akanijumlisha katika watu ambao wana roho mbaya. Nikampraise pale, excuse me, niamini, akawa analia tu. Basi mimi kwa kumwaminisha nikamwachia simu yangu. Akuta anasikiza nyimbo za dini angalau zimpozepoze moyo. Mimi niende dukani nikamnunulie maji, mkate au hata biskuti. Haki ya Mungu, nimefika dukani na kurudi, hayupo huyo mwanamke wala simu yangu. Kwa hiyo mpaka sasa sipatikani. Ndio hivyo rafiki yangu.
Basi. Unajua wakati tunaongea nilikuwa nakusikiliza kwa makini zaidi. Wakati natoka nyumbani naenda dukani, kuna ule mtaa pale juu. Nimemkuta mdada mmoja pale, hivyo hivyo unavyozungumza wewe.
Hivyo hivyo mweupe, ana macho madogo madogo kama Mchina hivi, mnene mnene hivi. Sasa kwa mbali nikasikia sauti mtu analia. Nilivyopiga macho kushoto nikamwona yule mdada kakaa pembeni kwenye ukuta wa watu kajibanza. Sasa binadamu tumeumbwa na aibu. Nikasema hata ngoja nisogee japo nimuulize kinachomliza ni kitu gani. Bwana, imetumia dakika 4 yule dada mpaka anakuja kutulia, ananisikiliza na ananieleza shida ni nini. Muda wote ni michozi, sura nzima imetapakaa maji, michozi. Sasa kutokana na maelekezo aliyonielekeza, na baadaye akaniomba simu. Sawa? Akaniomba simu ampigie sijui mama yake mdogo, sijui kwa Arusha, sijui Moshi, wapi, sikumuelewa vizuri.
Oya, ni kweli. Ni kweli kabisa, itakuwa ni yeye. Kama amefanya tukio hilo kwangu na muonekano huo huo amefanya kwako. Wanawake wengine wanasababisha tusione huruma katika maisha.
Basi mji una mambo mengi kakaangu. Siku hizi zamani tulikuwa tunaona wanaume ndio wezi, lakini sasa hivi wanawake ndio wezi, lakini yote kwa sababu ya maisha magumu. Haya, tuachane na hayo. Ushaibiwa simu. Na maisha mjini kama unavyoelewa ni simu. Pigie simu mshangazi.
Acha ujinga bwana. Siwezi kumpiga sugar mami kisa simu bwana. Simu bwana nitajingangana mwenyewe nitanunua hata ya mkopo.
Sio kwamba umpigii, we sema tumeibiwa simu, shika mpigie, ina vocha hii.
Lakini sio kumpigia huyo mama. Hela zake kuna muda inabidi nizibalance.
Usitake kuniambia umegombana naye tena.
Mambo ya wapenzi bwana, achana nayo. Kila mtu ana mipango yake.
Sawa, napita mwenyewe. Huko huko naenda kuchukua hela.
Sio kwa jina langu lakini.
Sasa kwa jina la nani sasa?
Haya bwana.
Basi sawa, mimi ngoja kuna jambo langu nikalimalizie kule, tasomana baadaye.
Hamna noma ndugu yangu.
Eh?
Pamoja.
Za mshangazi.
Bwana.
Udevu.
Acha ujinga bwana. Nitakutafutia naye mama.
Achana na mimi. Poa mwanangu.
Fresh. Karibu mpenzi.
Kipenzi changu, kwa nini upatikani? Yaani nimekutafuta sana upatikani. Shida nini? Au bado una hasira na mimi? Yaani nahisi kabisa umeniblock.
Naomba unisikize my love. Mimi bado sina amani sana moyoni. Ya scenario iliyotokea 1 2 1 2 hapa tukapishana kidogo, ila nachoweza kukwambia ni kwamba siwezi kukublock. Bado nakupenda, bado nakuhitaji, na sababu ya mimi kutopatikana kwenye simu ni moja tu. Jua ulivyokuwa unanipigia simu asubuhi kwamba unahitaji tuonane, sijui nyumbani kwako kuna sherehe kidogo, unataka kunisurprise. Na mimi pia nilikuwa na jambo langu la muhimu, kuna sehemu nilikuwa nahitajika kwenda.
Mpenzi wangu, unaondokaje hujaniambia? Kwani hujaniaga kama una safari unaenda?
Samahani, sijakupa taarifa mpenzi wangu, ni kweli nimekwenda sehemu bila kukwambia ni nini ni wapi, lakini hiyo ni tu ni kwa sababu hatukuongea vizuri wala hatukuwa na muda wa kuzungumza kuweka sawa haya ambayo tunapitia kati ya mimi na wewe. Ndio maana nikaenda tu hiyo sehemu, na kulikuwa sio mbali sana, na ilikuwa hakuna jambo la muhimu sana la kusema mpaka niweze kukuaga. Kwa hiyo nisamehe pia kutokupa taarifa. Nimeenda nikakutana na msichana mmoja, akanieleza jambo lake, shida yake. Ilikuwa ni anahitaji msaada. Nikajaribu kumsaidia, bahati mbaya kumbe alikuwa ni tapeli, akaniibia simu.
Okay. Basi ngoja nikupe simu yangu.
iPhone
Simu nzuri sana hiyo.
baby, mimi na iPhone bwana ni kama tumepishana hivi. Yaani labda ingekuwa iPhone macho matatu, ile iPhone 17 sijui wanaita, ndio ningeweza kutumia, ila hizi sina mapenzi nazo sana.
Alafu unajua wewe uache kudeka wewe.
Ni wewe. Okay, basi sawa. Sasa hivi kisoswadu shilingi ngapi? 20,000 sinanua.
Mungu niokoe, Mungu niokoe, nisichukuliwe, nisichukuliwe.